اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tunatanguliza kumuhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anastahili kuhimidiwa peke yake, Rabbul Izzati wal Jalali.
Tutanguye gushima no gushimagiza no guhayagiza Uwiteka Imana rugira vyose, yoyo ariyo ikwiriye uguhayagizwa no gushimagizwa, Uwiteka Allah tabaraka wa taala.
Na ndugu zangu Waislamu, baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, tunazitaka swala na salamu zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad, na ahli zake na sahaba zake na wale wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Allah atujalie tuwe miongoni mwao.
Inyuma yo gushima no gushimagiza Uwiteka Imana rugira vyose, reka twifurize tunasabire amahoro imigisha bihundagazwe ku musozo w'intumwa n'abahanuzi, intumwa ya Allah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, no ku bagendanyi biwe no ku muryango wiwe no kuri bajya bose bazomukurikira mu nzira y'ivyiza. Dusaba Allah natwe dushoboze tube muri abo. Allahumma amin.
Na ndugu zangu Waislamu,
Bene wacu wa Islam,
tutayachukua machache tu katika kuzungumzia swala yale ambayo yatakuwa ni ya muhimu katika utangulizi wa kuizungumzia ibada hii tukufu.
Ati reka dufate incamake na cyane cyane tuganirire ku bijyanye n'iki gikorwa kidasanzwe aricyo gikorwa cy'isengesho.
Naam, tayyib. Ndugu zangu Waislamu,
Ati bene wacu wa Islam,
kama alivyosema Sheikh Fauzan, Allah muhifadhi, katika kitabu chake Al-Mulakhasu Al-Fiqhi,
ati nk'uko byagaragajwe n'umumenyi Sheikh Fauzan na cyane cyane mu gitabo yasiguye mu bijyanye n'incamake,
katika mlango ambao unasema babun fi wujubi salawati al-khams, mlango ambao unazungumzia ulazima wa swala tano ambazo tunazisali kila siku.
Na cyane cyane muri iki gitabo cy'uyu mumenyi turabira hamwe ku muryango uvugira ku mategeko y'amasengesho atanu.
Anasema ya kuwa as-salatu hiya akadu arkani al-islami ba'da shahadatayn, ya kuwa swala ndiyo nguzo ambayo ni yenye mkazo zaidi katika nguzo za Uislamu baada ya shahada mbili.
Ati uyu mumenyi yavuze yuko isengesho ni inkingi ikomeye ihambaye, ngo na cyane cyane igaragara inyuma y'ukwemera Imana no kwemera intumwa yayo.
Yani bimaana wajibu wake ni mkubwa kabisa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Ati bisigura yuko isengesho itegeko ryayo rirahambaye cyane, isengesho kuba riri ngombwa birahambaye cyane rwose imbere y'Uwiteka Imana byose.
Waqad shuri'at ala akmali wujuhi al-ibadati wa ahsaniha, na imewekwa katika sheria Allah subhanahu wa ta'ala alituwekea ibada hii ya swala akaiweka kwenye muonekano au picha ya ukamilifu wa ibada na uzuri wake.
Ati Imana rugira byose yadushiriyeho iri tegeko ry'isengesho mu mategeko yiwe cyangwa mu gitabo ciwe, ngo hama acarishiraho mu shusho igaragara cyane rwose.
Na kwa nini shekhe anazungumza hivi? Ni kutokana na yale ambayo yanayopatikana ndani ya swala, kwa sababu imekusanya mambo mengi sana ambayo tunaweza tukachukua ni ibada moja moja baada ya nyingine. Ndiyo hapa shekhe anasema ya kuwa waqad tadammanat hadhihi salatu kathiran min anwa'i al-ibada, ya kuwa hii swala imekusanya au ndani yake kuna aina nyingi za ibada, ibada tofauti tofauti.
Ati ni kubera iki uyu mumenyi yavugiye kuri aya majambo cyangwa akavuga ku bijyanye n'isengesho akarisigura nk'uko? Ni kubera ko isengesho by'ukuri ryegeranijwe ubwoko bw'ibikorwa byinshi bitandukanye bigaragara muri iryo sengesho nyene.
Min dhikri lillahi ta'ala, katika dhikri ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitazama swala ndani yake kuna dhikri.
Ati kuko witegereje mu isengesho harimo ukuhayagiza no gushimagiza Uwiteka Imana byose.
Wa tilawatin likitabihi, na kusoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitazama ndani ya swala alivyotufunza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bila shaka Kuna kisomo ambacho kinasomwa, kisomo cha Qur'ani, kitabu kitukufu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ati si n'ivyo gusa, witegereje mu isengesho nk'uko twagigishijwe n'intumwa y'Imana, nuko mu isengesho haragaragaramwo ugusoma amajambo ya Allah tabaraka wa taala.
Wa qiyamin baina yaday Allah, na kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ati si n'ivyo gusa, kandi mu isengesho haragaragaramwo uguhagarara, igihagararo hagati y'uriko arayisenga n'imbere y'Uwiteka Imana byose.
Hizi zote ni katika ibada ambazo zinapatikana ndani ya swala.
Ati ibi byose ni ibikorwa yobokamana bigaragara mu isengesho dutunganya.
Vitendo vitukufu ambavyo vinamkurubisha mja karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ati ibi ni ibikorwa bihambaye by'agaciro byegereza umuntu imbere y'Uwiteka Imana byose.
Na shekhe akuishia hapo akasema wa ruku'in wa sujudin wa dua, pamoja na kurukuu na kusujudu pamoja na dua kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ati ivyo byose harimo ukunama nk'uko byagaragajwe n'umumenyi. Ati ivyo byose haba harimo ukunama no kunamuka, ukubama no kubamuka, harimo no gusaba Uwiteka Imana ugira byose.
Wa tasbihin wa takbirin, pamoja na kumsabih Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukiri ukubwa wake juu ya kila kitu.
Ati si n'ivyo gusa, harimo ukuninahaza no gushimagiza Uwiteka Imana ugira byose, uhayagiza uvuga ubukuru n'ubweranda bw'Uwiteka Imana ugira byose.
Tayib, wassalatu, akasema ya kuwa wahiya rasul ibadati albadaniya, ya kuwa swala hii ndiyo kichwa cha ibada zote ambazo mja anazitekeleza kwa kutumia mwili wake.
Ati si n'ivyo gusa, uyu mumenyi yaciye avuga yuko burya isengesho niwo mutwe w'ibikorwa byose umuntu akora, na cyane cyane akoresheje ibihimba by'umubiri.
Pamoja ya kuwa ndani ya swala kuna ibada ya dhikri, watu wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi ambapo wanaposali. Hii ibada hii ni ibada ambayo imebeba vyote, ibada za kutumia mwili na ibada za maneno utazikuta ndani ya swala.
Ati si n'ivyo gusa, harimo no kuninahaza Imana rya byose bigaragara mu bikorwa by'isengesho. Ati rero ivyo navyo biravugwa cyane bigakorwa n'umubiri. Ati ivyo byose ni ibikorwa kandi bihambaye bigaragara muri isengesho.
Walam takhalla minha shari'atu rasulin min rusulillahi alayhimus salam, na pia vile vile hakuna sheria yoyote ile katika mitume ambao aliwatuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo iliacha ibada hii ya swala.
Ati vyongeye nta tegeko na rimwe na cyane cyane ryaje ribuza isengesho cyangwa igikorwa nk'iki mu ntumwa zose zarungitswe mu iteka y'Imana byose, bigaragaze ko intumwa zose zashira mu ngiro igikorwa cy'isengesho.
Na kama tutakavyozungumza hapo mbele, tutakuja kuzileta baadhi ya dalili ambazo zitakuja kuonyesha ya kuwa hii ibada ya swala ni ibada ambayo imewekwa kwa mitume wote ambao waliwatuma Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ati nk'uko twabivuze imbere, ibikorwa byose bigaragara mu isengesho mu kwerekana agaciro n'ubuhambazi bw'isengesho, k'isengesho cyari igikorwa cyakozwe n'intumwa n'abahanuzi bose. Ati turaza kugaragaza ivyemezo ivyemeza.
Waqad faradaha Allahu ala nabiyhi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khatami rusuli lailata almi'raj fi as-samai, na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliifaradhisha ibada hii ya swala kwa mtume wake Muhammad, Allah msalie na msalimishe, ambaye ndiye mtume wa mwisho ambaye alitumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa amemfaradhishia ibada hii ya swala ndani ya usiku wa al-Mi'raji huko mbinguni.
Ati bigaragara na cyane cyane Imana ya byose ko yahaye itegeko, yategetse intumwa y'Imana Muhammad yakugira amahoro n'imigisha, ati iri sengesho ngo na cyane cyane mu bwami bw'ijuru mu rugendo yakoze, ngo na cyane cyane rwamuganisha mu kuza guhabwa itegeko ry'isengesho.
Bikhilafi sairi sharai, tofauti na zingine sheria au zingine ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizifaradhisha au kuzihimiza kwa waja wake kuweza kuzitekeleza, tofauti na zingine. Tazama ibada zingine Allah Subhanahu wa Ta'ala amri imemkuta Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akiwa hapa ardhini, au mahimizo ya ibada hizo yamemkuta Mtume akiwa hapa ardhini, isipokuwa ibada ya swala peke yake Mtume alipewa amri ya swala akiwa yuko huko mbinguni.
Ati kubw'agaciro rero k'isengesho, intumwa ya Allah nyakugira amahoro n'imigisha nuko yahawe itegeko ry'isengesho arihererwa mu ijuru, mu bwami bw'ijuru, ngo bitandukanye n'ibindi bikorwa byose bikorwa cyane kumure intumwa y'Imana yari yategetswe. Ibindi bikorwa byose yabitegekwa ari ngaha ku isi, mugabo isengesho ryabaye ngombwa ko afata urugendo rumuvana ngaha ku isi rumuganisha mu bwami bw'ijuru, agiye guhabwa itegeko ry'amasengesho.
Fadalla dhalika ala azamatiha wa taakkudi wujubiha wa makanatiha inda Allah, hilo likawa ni dalili kabisa ambayo inaonyesha utukufu wa ibada hii ya swala na ulazima au mkazo wa ulazima wake na nafasi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ati rero icyo ni icyemezo kigaragara kandi kinahambaye cyerekana ubukomezi n'ubuhambazi bw'iri sengesho, na cyane cyane ryatumye intumwa y'Imana afata urugendo ava ngaha kaja mu bwami bw'ijuru agiye gutegekwa isengesho.
Waqad jaa fi fadliha wa wujubiha ala al-a'yan ahadithu kathiratun, na zimekuja hadithi nyingi sana ambazo zimekuja kuthibitisha au kuonyesha fadhila za swala na ulazima wa swala kwa watu.
Ati haraje inyigisho nyinshi dukomora ku ntumwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam zaje kwemeza no gutsimbataza zerekana ubuhambazi bw'isengesho no kuba isengesho kwari itegeko.
Na Sheikh Fauzani hapa alitumia neno ala al-a'yan kwa kuja kuonyesha nafasi yetu sisi Waislamu, sisi ambao tuliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kutuwajibishia swala, kwa sababu neno al-a'yan bimaana al-afadil, watu watukufu, watu ambao wana cheo masha Allah. Kwa hiyo sisi Waislamu kwanza tuikubali neema ambayo tuliopewa na Allah na tutambue ya kuwa kupitia huu Uislamu basi tumeinuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Ati uyu Sheikh Fauzan yatanguje cyane yakoresheje ijambo al-ayan. Ati iri jambo al-ayan yaje risigura ati banyavyubahiro. Ati ikintu cya mbere kwanza tubanze tubone ko by'ukuri muri iri dini ry'ubwisilamu turafise icubahiro, turabanyacubahiro na cyane cyane biciye kuba turi abayisilamu.
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kutufaradhishia sisi ibada hii ya swala sio kwamba ni manyanyaso kwetu wala ni jambo libaya kwetu wala Allah alitutakia mabaya, la, bali tutambue ya kuwa huu ni utukufu ambao tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kiasi ambacho Mtume anasema ya kuwa utulivu wake umejaliwa akiwa ndani ya swala.
Ati kandi dutahure tunasobanukirwe yuko Imana igira byose kudutegeka isengesho si igihano yaduhaye, kandi si umuzigo Imana yaturemereje, ntabwo ari amabuye Imana yatwikoreje, kiretse ahubwo Imana igira byose yaduhaye icy'agaciro mu kwerekana na cyane cyane intumwa y'Imana Muhammad sasama yerekana yuko ituze ryiwe, umutekano wiwe wagaragara igihe yaba yibereye mu isengesho.
Anasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema ya kuwa nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-islami famahma ibtaghayna al-izzata bighayrihi adhallana Allah. Anasema ya kuwa sisi ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nguvu na ametuinua kupitia Uislamu. Ikiwa kwamba tutatafuta utukufu na nguvu kinyume na Uislamu, basi Allah atatushusha chini. Kwa hiyo hii ni neema kubwa, lazima tumshukuru Allah.
Uyu Umar ibn al-Khattab, Imana imwishimire, ariko arerekereza cyane adusigurira icubahiro cyacu, arerekana ko by'ukuri dufise icubahiro gihambaye, icubahiro gikomeye, na cyane cyane biciye kuba turi abayisilamu. Uzorondera icubahiro atari mu yindi nzira atari ubwisilamu, by'ukuri icyo cyubahiro si icy'agaciro. By'ukuri rero wumve kuba uri umwisilamu ni ingabirano ihambaye, ni icubahiro gihambaye wari wese afise kuba ari umwisilamu.
Kwa hiyo sisi tutakaposhikamana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alitufaradhishia juu yetu, bila ya shaka kupitia kushikamana kwetu na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo tutapata nguvu na tutapata utukufu.
Ati rero ata makenga arimo, Nitwafata nkama na cyane cyane idini ry'Uwiteka Imana rya byose mu kugendera amategeko n'amabwirizwa twategetswe muri iyi dini ry'Uwiteka Imana rya byose, nta makenga arimwo, tuzoronka inguvu kandi tuzoronka n'icubahiro.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yule ambaye atakayeiacha ibada ya swala hakuna chochote ambacho anachojizidishia isipokuwa anajizidishia udhalili katika maisha yake.
Ati byongeye kandi ata makenga arimwo, ujya wese azoreka ugutunganya amasengesho, ati nta kindi kintu bizomuzanira kiretse yuko umusaruro azovanamo ni ukugayika no gusuzugurika, na cyane cyane mu mategeko y'Imana ya byose.
Na Sheikh Fauzan anaendelea akisema, wa fardiyatuha ma'lumatun min ad-dini min dini al-islam bid-darurati, na ulazima wa ibada hii ya swala unatambulika na unajulikana katika dini ya kuwa ibada hii au swala inawajibika kuweza kutekeleza, maana ni lazima kwa Muislamu. Tayib.
Ati uyu mumenyere yavuze yuko ku bijyanye n'iri sengesho nyene, ati birazwi kandi biranagaragara, biranabonekana yuko isengesho ni ngombwa na cyane cyane kuri buri mwisilamu wese.
Tayib, ni wajibu kwa kila Muislamu kuweza kutambua hilo.
Ati ibi rero ni ngombwa kuri buri mwisilamu wese kubitahura no kubitegera.
Hata Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alipomtuma sahaba wake Muadh ibn Jabal kuelekea huko Yaman akwende kuwalingania watu, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alimwambia kuwa ikiwa kwamba watakubali kutoa shahada na wakaukubali Uislamu, basi uweze kuwajuza ya kuwa anna Allah subhanahu wa ta'ala farada alayhim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia sala tano kwa kila siku.
Ati ivyo rero bisabwa ko tuteza kubitahura no kubitegera. Ati uko ni nako bimeze igihe intumwa y'Imana yakugira amahoro n'imigisha yarungika Muadhi amurungitse muri Yemen, yamubwiye ati ewe Muadhi, ngo igihe abantu baza kuba bamaze kwemera no kwemanga ko uwusengwa ari Uhoraho Imana rya byose, Imana imwe, hama bakemera n'intumwa y'Imana, ati uca ubabwira ko ari itegeko kuri bo gutunganya amasengesho atanu ku munsi, kuyatsimbataza.
Hili nalo pia ni katika dalili ambazo zinathibitisha ulazima na utukufu wa ibada hii.
Ati byongeye rero burya aya majambo y'intumwa y'Imana yarungikanye Muadh nayo nyene ari icyemezo kigaragara kitugaragariza yuko amasengesho ari itegeko.
Faman jahadaha, yule ambaye atakayepinga ibada hii ya swala,
Ati ujya rero uwo ari we wese azohakana igikorwa cyangwa azohakana ugutsimbataza isengesho,
faqad irtadda an dini lislam, bali basi huyo atakuwa ametoka katika dini ya Uislamu.
Ati guhakana isengesho, ugahakana ko isengesho ritabaho, nta makenga arimo, uwo muntu aba amaze kuva mu Bwisilamu.
Na hilo litakapotokea kwa Muislamu, yustatabu, ataweza kulinganiwa na kukumbushwa ili aweze kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ati icyo naco iyo kimaze kugaragara ku mwisilamu akahakana isengesho, uwo mwisilamu aregerwa, baramwegera bakamusigurira, bakamwigisha, bakamuhanura, ati bamwerekereza ku iryo sengesho nyene.
Fa intaba, ikiwa kwamba atatubia, basi ndio itakuwa ni usalama wake bila shaka.
Ati ivyo rero yamaze kubitahura, akigishwa, agasobanurirwa, akabitahura, agasaba imbabazi, ati ivyo birahagije na cyane cyane kuba ariyo mahoro yiwe mu idini ry'Isilamu.
Wa illa kutila biijma'i lmuslimina, na isipokuwa hivyo kama hatotubia, kama sheria hapo ina nafasi, sheria ya Uislamu, basi mtu huyo atauawa kwa ijma' ya Waislamu wote.
Ati uwo muntu rero yamaze gusigurirwa, akigishwa, agahanurwa, hama akabandanya ahakana, ati uwo nta nkeka mu gihe uwo dusanzwe turi mu gihugu kigendera ku mategeko y'Imana, kigendera kuri Quran, uwo mu mategeko y'Imana yasabwa kuca yicwa akava ku isi.
Tayib, baada ya hapo tunataka sasa tuizungumzie swala, tuweze kuitambulisha utambulisho wake wa kilugha na wa kisheria, na ndani ya utambulisho huu Kuna faida nyingi muhimu sana ambazo tutazizungumzia zinazohitajika.
Ati rero reka tugerageze tuvugire ku bijyanye n'iri sengesho nyine, turivugire mu nsiguro yagutse, hama kandi si ibyo gusa, twongere turivugire mu bijyanye n'amategeko y'idini rya Kisilamu ingene arisigura.
As-salatu lughatan, swala maana yake ya kilugha ni ad-du'a.
Ati burya isengesho mu nsiguro, ni ukuvuga mu nsiguro y'isengesho ni igisabisho.
Naam, yaqulu Allahu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala pindi ambapo alipokuwa akimwamrisha Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama aweze kuchukua zaka kwa Waislamu ili aweze kuzikusanya, akamwamrisha akamwambia, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume, anamwambia chukua katika mali zao sadaka ambayo kupitia sadaka hiyo itawasafisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, na pia vile vile na kuwatakasa. Tayib, wasalli alaihim, na uweze kufanyeje? Kuwaombea dua. Hii hapa neno salat, as-salatu imekuja kwa maana ya nini? Ya ad-dua, kama tutakavyotaja katika tafsiri ya Ibn Kathir.
Ati nk'uko rero twabonye mu nsiguro muri ruha, mu nsiguro y'isengesho bisigura igisabisho. Ibi navyo byaje kwemezwa n'Uwiteka Imana rugira byose, aho yahereza itegeko intumwa y'Imana Muhammadun sasa ikamubwira ati tora akira isadaka, kuvuga zaka ku bayisilamu. Ati hama niwamara kwitora uce kugira ngo kubw'iyo sadaka nyene ishobore kubeza, hama wongere ishobore kubeza wongere unabasabire. Ati rero iri jambo as-sala kuvuga ryaje risigura igisabisho, gusabira, kuvuga intumwa y'Imana yategetswe kubasabira. Kuvuga rero isengesho bisigura igisabisho.
Kama alivyosema al-Imamu Ibn Kathir katika tafsiri yake, akasema ya kuwa na kauli yake Allah aliposema wasalli alaihim, bimaana ayu ud'u lahum wastaghfir lahum, bimaana uwaombee dua na pia uwaombee msamaha.
Ati sinivyo gusa, uko ni nako byaje gusigurwa n'uyu mumenyi Sheikh Ibn Kathir, avuga yuko Imana yavuze ati nubasabire, ni kuvuga yuko Imana yamubwiye ati basabire, wongere ubasabire ikigongo, uvuga abasabire igisabisho, kuvuga wongere unabasabire Imana ibababarire, ngo ni kuvuga iyi niyo nsiguro ayisengesho, uvuga asala biza bisigura igisabisho.
Kama alivyopokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Abi Aufa, anasema ya kuwa kana an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama idha utiya bisadaqati qaumin, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alikuwa akipewa sadaqa ya watu, maana zaka, salla alaihim, basi watu hao anawaombea dua.
Ati nk'uko kandi byagaragaye mu nyigisho ya Imam Muslim mu gitabo ciwe, yerekana yuko muri iyi nyigisho dukura kuri uyu mumenyi, yerekana ngo igihe cyose intumwa y'Imana y'abagendeye abantu agiye gutora isadaka, agiye gutora zaka, ni mvuga yarabasabira.
Taib, faatahu abi, huyu Abdullah anasema ya kuwa faatahu abi, baba yangu akamjia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ambaye huyo ni Abu Aufa, ambaye ndiyo baba yake na nani? Na Abdullah. Akaja kwa Mtume bisadaqatihi, akaja na sadaka yake.
Uyu Abdullah avuga yuko ati se wiwe yaraziye intumwa y'Imana aje azanye zaka.
Na baada ya kuwa amefikisha hiyo sadaka yake, Mtume akasema Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Mtume akafika anawaombea dua, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwaswalia watu wa nyumbani kwa Abu Aufa. Tutakuja kuelezea swala ya Allah kwa waja wake inaleta maana gani.
Ati mw'ico gihe, igihe uyu mushinga ntahe ariwe se wa Aufa ariwe amaze kuzana iyi sadaka ishikara ku ntumwa y'Imana, ni ukuvuga intumwa y'Imana yaciye asabira avuga ati ewe Allah, ha amahoro Ati umuryango wa Aufa, kuvuga base wa Aufa, ngo tuca tuza kuraba insiguro y'iri ntuze y'isengesho biza kuzana insiguro nyabaki kandi.
Na pia tukitazama kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tena nyingine ambayo alizitoa al-Imamu Muslim katika sahihi yake,
Ati nabundi turavye kandi mu yindi sibo cyari mu zindi mvugo z'intumwa y'Imana nk'uko byakiriwe muri Sahihu Muslim, mu gitabo cha Imam Muslim,
kutoka kwa Abu Huraira, Allah amridhie,
ati inyigisho dukura kwa Abi Huraira, Imana imwishimire,
Mtume anasema ya kuwa idha du'iya ahadukum, atakapoitwa mmoja wenu,
intumwa y'Imana yavuze ati umwe muri mwebwe niyahamagagwa,
falyujib, basi aitike wito huo.
ati uwo muntu niyamara guhamagagwa, ati ni ngombwa aze yitabe ubwo butumire.
Tayib, au kwa msemo mwingine ili ieleweke, atakapoalikwa mmoja wenu basi aitike mwaliko.
Ati mwini siguro, ati umwe muri mwebwe niyahabwa umuhamagara, kuvuga agahamagagwa akemvitwa mu rubanza runaka, mu nsiguro ati aze yitabe ubwo butumire, niyatumirwa aze yitabe ubutumire.
Fa in kana saima, ikiwa kwamba atakuwa amefunga, falyusalli, basi aweze kuwaombea dua, aombe dua.
Ati uwo muntu rero yahamagawe, kuvuga yatumiwe, niyaba kuri uwo munsi yisondesheje, azagerageze asabire igisabisho abo bantu.
Kama maulama walivyofasiri ya kuwa hili neno la Mtume falyusalli bimaana falyad'u bilbarakati walmaghfirati walkhairi, basi awaombee baraka na msamaha na kheri wale ambao waliomwalika.
Ati mu nsiguro yumve yuko umuntu niyahamagagwa agatumirwa hama akaba yisondesheje, mu nsiguro ajya avuga ati aze asengere bajya abantu. Mu nsiguro yo kubasengera ni kuvuga yuko ngo byasigawe n'ubumenyi, ni kuvuga aze abasabire imihezagiro n'imbabazi, na cyane cyane bajya bamwizeye bakamutumira.
Kwa hiyo hapa Mtume anatufunza katika hadithi yake hii ya kuwa mtu utakapoitwa ukapewa mwaliko, kama utakuwa umeswaumu basi uwaombee wale watu dua, na ikiwa kwamba utakuwa haukufunga basi falyat'am, basi mtu huyo aweze kula na awaitike ndugu zake.
Ati catubona rero mu nyungu z'inyigisho majambo y'intumwa y'Imana, ni ukuvuga umwe muri mwebwe niyaba yatumiwe, niyatumirwa akaba yisondesheje, azagerageze asabire imbabazi, azasabire imihezagiro, azasabire impuhwe bajya abantu bamutumiye. Mugabo igihe azoba yatumiwe rero hama ntabe yisondesheje, azagerageze afungure imfungurwa z'aho hantu bamutumiye.
Wa amma as-salatu in kanat min Allahi ta'ala fata'ni ath-thana'u al-hasan. Ama neno as-sala au swala, tukisema ya kuwa Allah amemswalia fulani au Allah amswalie fulani, basi hiyo maana yake inakuwa ni athanau alhasan, bimaana utajo mzuri kwa Allah, Allah anakutaja kwa uzuri na kukusifia.
Ati iyi ni siguro, mu yindi siguro as-sala iyo tuvuze ngo Imana isengere kanaka, kuvuga ngo ni kuvuga yuko ni kuvuga Imana ihayagize, kuba ihayagije kanaka mu muhayagize cyangwa mu mvugo nziza, ni ya nsiguro kuvuga yuko ni ugusabira, kuvuga Imana isabire cyangwa imigisha kanaka.
Wa amma in kanat min almalaikati fata'ni ad-du'a, na amma sala ikiwa ni inatoka kwa malaika, tunasema ya kuwa malaika wanamswalia mja fulani, basi maana yake hiyo ni nini? Ni dua.
Ati mu yindi siguro kandi iyo itovuze ngo abamarayika basengera, ni ukuvuga insiguro ni ukuvuga abamarayika basabira kumbure kanaka.
Wal aslu fi lughati anna lafdha as-salati kana lid-du'a, na asili katika lugha ni kuwa haya matamshi, hii lafdhi ya swala imekuwa ni lafdhi ambayo ilikuwa inatumiwa kwa kukusudia dua.
Ati rero iyi mvugo yakoreshejwe yo kuvuga ngo as-sala ni ukuvuga ni imvugo yakoreshejwe kuvuga ati gusabira canke igisabisho.
Thumma asbaha yani fi shar'i salatu almarufa, kisha baadaye ikaja katika sheria, ikaja na maana ya hii swala ambayo tunayoifahamu, Wasumiyat salatu bidhalika liannaha tahtawi ala dua, na swala iliitwa kwa jina hilo kwa sababu ndani yake kuna nini? Kuna dua.
Ati nkuko kandi vyagaragaye mu mategeko ya Kiislamu, ati iyo avugira ku bijyanye n'iri sengesho uno munsi nyene dutunganye dushira mu ngiro, nuko nabundi isengesho ryiswe igisabisho bivanye nuko indani mu isengesho nyene hagaragaramo ibisabisho bitandukanye.
Tayib, tuweze kutazama maana ya swala kisheria ambayo aliileta Sheikh Fauzani katika kitabu chake hiki, alafu tutaongeza mengine ya faida pembeni.
Ati reka rero turabe mu nsiguro ya Kiislamu, mu mategeko ya Kiislamu, na cyane cyane yasiguwe n'uyu mumenyi Sheikh Fauzan ngo asigura ku bijyanye n'isengesho. Inyuma yaho turaza kuraba kumbe izindi nyungu inyuma yaho.
Anasema ya kuwa wa maanaha fi shar'i, na maana ya swala kisheria katika sheria,
Ati rero insiguro y'isengesho mu mategeko ya Kiislamu,
aqwalun wa af'alun makhsusatun muftatahatun bitakbiri muhtatamatun bitaslimi, ni maneno na vitendo ambavyo ni makhsus, ambavyo viko kwenye mpangilio haswa, mpangilio fulani ambavyo vitendo hivyo na maneno hayo yanatangulizwa kwa takbir ambao ni takbiratul ihram na yanamalizika kwa salamu.
Ati insiguro y'isengesho mu mategeko ya Kiislamu, ati ni imvugo n'ibikorwa bizwi, ni uvuga bisanzwe bizwi, ngo ivyo bikorwa n'izo mvugo zisanzwe zizwi ziza kugururwa cyangwa zitangurwa na takbiratul ihram, kuvuga Allahu Akbar, hama bigasozerezwa n'isalamu uvuze ati assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa yuqsadu bil aqwali, na tunapozungumzia hizo kauli tunakusudia mambo mengi sana ambayo yanapatikana katika swala, kama kusoma Qur'ani na takbira ambazo mtu anazitoa na tasbihi za kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala, na matendo yapo mengi pia katika swala, kusimama, kurukuu na kusujudu na kadhalika.
Ati iyo tuvuze rero isengesho ni imvugo n'ibikorwa, ni uvuga ni imvugo zizwi, ziriya mvugo zigaragara mu isengesho, harimo ibisabisho, harimo gusoma Quran, harimo n'ibindi bisabisho bigaragara mu isengesho. Hama kandi ibikorwa ni kujya kunama, kunamuka, kubama, ati na cyane cyane bisanzwe bigaragara mu isengesho.
Na ndio hapa Sheikh Fauzani akaendelea akisema sumiyat bidhalika listimaliha ala dua, kama tulivyosema mwanzo ya kuwa sala imeitwa hivyo kwa sababu ndani yake kuna nini? Kuna dua, na dua zipo nyingi za kutosha ndani ya swala.
Ati ni nayo mpamvu rero uyu mumenyi yise yuko isengesho ari igisabisho, kuva nuko mu isengesho hagaragaramo ibisabisho byinshi bitandukanye.
Falmusalli la yanfaku an duai ibadatin au thana'in au talabin, kwa hiyo yule ambaye anayeswali basi atambue ya kuwa haiwezekani kwake kuitekeleza swala huku akiachana na dua ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala au kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala au maombi ya kuomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ati rero igihe umushumba ariko aratunganya isengesho, ntuvuga ntaba yatandukanye, ntaba yagiye kure, na cyane cyane no gusaba no gutakambira no kuninaza Uwiteka Imana rya byose mu gihe ari mu isengesho.
Na japokuwa maombi yake hayo ni dua wa ibada ya yale ambayo anayatekeleza katika kheri ya kutaraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala amkubalie matendo yake hayo ambayo anayafanya kwa ajili ya Allah, bali pia ndani yake pia kuna dua masala ya yale ambayo anayoyaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika shida zake na haja zake.
Ati si n'ivyo gusa, mu isengesho nyene haba harimo nyene ugusaba Uwiteka Imana rya byose, ugira Imana imwishimire, Imana imwakira ibikorwa vyiwiwe, Imana si n'ivyo gusa, Imana imurabe ijisho ry'impuhwe, ngo burya no mu isengesho haba harimwo n'ibisabisho by'ivyo yifuza, by'ingorane, ibibazo, ibyo akeneye, Imana rya byose umworohereza.
Yani bimaana humo humo ndani ya swala kuna sehemu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameitoa fursa ya mja kuomba shida zake.
Ati si n'ivyo gusa, muri iryo sengesho nyene Imana rya byose yaratanze uburenganzira, harimo Uburenganzira bw'umushumba gushiramo cyangwa gusaba ibisabisho by'iwiwe no gushiramo ibibazo by'iwiwe akabisaba Uwiteka Imana byose.
Na kutokana na muda wetu mchache hatutozungumzia zote, isipokuwa hizo nafasi za dua ndani ya swala zipo nafasi saba, na hizo nafasi saba zimegawanyika mara mbili. Kuna nafasi tano ambazo zimethibiti dua ndani yake katika zile adhkari tulizofunzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ama zingine nafasi mbili ambazo zinazobaki ni nafasi ambazo tulipewa nafasi ya kuomba dua zetu.
Ati bivanye rero n'umwanya utabitwemera utabidukundira, ati nuko muri iryo sengesho nyene harimo ibice bishika ku ndwi. Ibyo bice bishika ku ndwi navyo byaciye bigaburwa mu mice ibiri. Hariho ibintu bishika kuri bitanu bigaragara mu isengesho, na cyane cyane harimo ukuninaza Uwiteka Imana rugira byose, hakacamo n'ibindi bice bibishika kuri bibiri, ngo imyanya ishika kuri ibiri abantu bahabwa uburenganzira bwo kuba bosabiramo Uwiteka Imana rugira byose.
Na nafasi ambazo tulipewa fursa na sheria ya kuomba dua zetu, hizo nafasi mbili ni inda sujud, wakati mtu atakuwa yupo kwenye sijida, na kabla ya salamu, baada ya tashahud al-akhir.
Ati imyanya twaherewemo uburenganzira dushobora gusabiramo Uwiteka Imana ya byose, Imana tukayitura ibibazo byacu n'ingorane zacu, ni igihe twubamye twashize uburanga bwacu hasi, no mu gihe tugira dutange isalamu, tugira dusoze isengesho.
Kwa hiyo tutakapoitekeleza hii ibada tujitahidi kutumia sehemu hizo au fursa hizo tulizopewa na sheria kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Ati rero igihe tuzoba two turashira mu ngiro isengesho, tubo turasenga, tuze tugerageze ayo mahirwe abiri tuze tuyakoreshe igihe twubamye ni mu gihe tuze dutange isalamu, kuna cyane cyane mu gusaba Uwiteka Imana ugira byose.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu,
Ati rero kuri ubwo bene wacu wa Isilamu,
Sheikh Fauzani anasema ya kuwa kutokana na swala ndani yake kuwa ndani yake dua ambazo mja anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo maana ikaitwa nini? Falidhalika sumiyat salatun, ndiyo maana ikaitwa swala.
Ati ku bantu uko ngo mu isengesho nyene harimwo imyanya cyangwa ibikorwa byinshi umushumba asabamo Uwiteka Imana ya byose, ni nayo mpamvu isengesho ryiswe asala, kuvuga ryiswe igisabisho.
Waqad furidat lailata al-isra'i qabla al-hijrati khamsa salawatin fi al-yawmi wal-layla, na swala iliweza kufaradhishwa katika usiku wa al-Isra wal Mi'raj kabla ya hijra ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, na zilifaradhishwa swala tano kila siku ambazo tunazisali usiku na mchana.
Ati isengesho rero ryategetswe imbere y'ukwimuka kw'intumwa y'Imana, yimuka ava Maka aja i Madina, ngo kandi iryo sengesho nyene ryategetswe na cyane cyane mw'ijoro ry'urugendo rwiwe rwamuvanye ngaha kw'isi rumuganisha mu bwami bw'ijuru.
Bidukhuli awqatiha ala kulli muslimin mukallafin, na hizo swala zinakuwa ni wajibu kwa kuingia wakati wake kwa kila Muislamu ambaye sheria tayari imemsimamia.
Ati ayo masengesho nayo acaba itegeko ngo mu gihe umwanya wayo wamaze kugera kuri ujya mu Isilamu, itegeko ryagize ikiri mufata kategerezwa kuyatunganya akayashira mu ngiro.
Qala Allahu ta'ala, nasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna as-salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta, ya kuwa hakika swala kwa mwaminifu ina wakati wake maalumu, al-awqatu allati haddadatha ash-sharia, nyakati ambazo sheria imeziweka.
Imana rugira byose yavuze ati mu by'ukuri isengesho ni ku mwanya ntabanduka, kuvuga nujya mwanya washizweho n'amategeko ya Kiislamu, umwanya usanzwe uzwi.
Ayu mafrudan fi al-awqati allati bayyanaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biqawlihi wa fi'lihi, yani bimaana kwa zimefaradhishwa swala hizo kwenye nyakati ambazo alizibainisha Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama kwa kauli yake na vitendo vyake.
Ati vyongeye ayo masengesho nyene yategetswe n'intumwa y'Imana na cyane cyane mu myanya yagaragaje intumwa y'Imana, haba mu mvugo ziwe canke mu bikorwa vyiwe.
Naam, ndugu zangu Waislamu, Kwa muda wetu huu mchache tutakomea hapa, tutaishia hapa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusikiliza kheri na kuiweka katika matendo yetu.
Amin. Bivanye n'akanya katabitwemerera, reka muri aka kanya tugarukirize ngaha, dusaba Allah tabaraka wa taala atwakirire ibikorwa byacu byiza. Allahumma amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, Nashhadu an la ilaha illa anta, Wa nastaghfiruka wa natubu ilayka.
Amin. Amin.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.